Ruto ya kufutilia mbali zoezi la kupigwa msasa ili kupatikana kwa vitambulisho kwa wakazi wa maeneo ya mipaka ikiwemo kaskazini mashariki na jamii nyingine zilizotengwa. Viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka jijini Mombasa sasa wameunga mkono tangazo hilo, huku wakisema kuwa ni hatua itakayoleta mshikamano na usawa kwa rais wote hapa nchini Kenya. Wakizungumza jijini Mombasa, viongozi hao sasa wametaka tangazo hilo la Rais William Ruto lianze kutekelezwa mara moja ili kuwafaidi wakazi kutoka jamii hizo ambao kwa miaka mingi wamekosa huduma kwa kutokuwa na stakabadhi hiyo muhimu. Isitoshe, wameomba wanasiasa kutoingiza siasa katika hatua hii muhimu.
Kwa miongo kadhaa, ndugu zetu katika kaskazini mashariki na jamii za Kiislamu kwa jumla wamekumbwa na changamoto kubwa katika kupata vitambulisho vya kitaifa, hali ambayo imewafanya wengi wao kuwa wahanga wa madhila ya kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Hatua ya Rais Ruto kuondoa ubaguzi huu ni ya busara na inaendana na misingi ya kikatiba ya Kenya inayosisitiza usawa kwa Wakenya wote. Kwa hivyo, tunapinga kwa nguvu kama viongozi wa dini wa Baraza la Kiislamu hapa Mombasa kauli zisizo za haki zinazotolewa na baadhi ya viongozi wanaopinga uamuzi wa Mheshimiwa Rais. Ni jambo la kusikitisha kuona watu wakitumia hofu na propaganda ili kuendeleza ajenda za kibinafsi kwa gharama ya haki za Wakenya wenzao.
Kuna mechanism mimi naamini kwamba oda ya rais haitoki tu katika barabara, inafanyiwa utafiti ndio oda ya rais, rais anatoa oda kwa wananchi wake. Kwa hivyo lazima rais alishauriana na department tofauti tofauti za serikali, ndio maana akatoa hiyo executive order kwamba vetting ifanye nini, iwe abolished.
Naam, na kutoka Mombasa sasa turejee hapa jijini.